Watu 80,000 katika kaunti ya Kajiado watanufaika na mradi wa maji unaojengwa katika eneo hilo. Ujenzi wa mradi huo uliozinduliwa mwaka jana umefikia asilimia 40 na utasambaza cubic mita 5,000 za maji kila siku.
Wakazi hao wa eneo hilo la Kiserian na Ongata Rongai katika kaunti ya Kajiado watafurahia maji safi baada ya kukamilika kwa mradi unaojengwa katika eneo hilo. Akiongea alipozuru mradi huo katika eneo la Nkaimurunya, waziri wa maji Sicily Kariuki alisema utatoa mita za ujazo 5,000 za maji kila siku.
I'm satisfied with the progress so far. I want to appreciate the residents that they have found value in partnering and allowing very easy access of the pipes that I have followed through all the way from Uthiru. And now where we are in Gataka, we have managed to lay pipes. It is anticipated by the end of this project for it to be ready for handing over 230 kilometers network, distribution network of pipelines, including mains, will have been completed. This is going to benefit about 80,000 residents, following 8,300 connections that will be attributable directly to this project.
Mbunge wa eneo hilo Joseph Manje alipongeza hatua hiyo akisema itawafaa zaidi wakazi wa eneo hilo.
Nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya watu wa Kajiado North Constituency na Kajiado County kusema asanti sana kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta kwa kazi nzuri ambayo inafanya, especially hii maji, mambo ya maji, wanatoa maji all the way from Ndakaini, tukataka tu Ongata Rongai. Nataka watu wa Rongai wasiwahi kubeba mtungi tena kuchota maji. Hii ikiwa connected, tunataka iwe hivyo. Pia niombe rais wote wakati watakabidhiwa na national government wahakikishe ya kwamba they serve the community properly without disconnection.
Nisimano Okoth, Kurunzi Mashinani.